A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Tabi'a sunnata nabiyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Ndugu zangu ambao tuko katika mtiririko wa vipindi vya Masjidi Mtoro Online TV, leo nimekujia tena juu ya kukuelewesheni jambo ambalo liko katika jamii ya leo na namna gani linaweza kutatuka jambo hilo. Jambo lenyewe ni juu ya upendo. Nimekuja kueleza jinsi gani unaweza ukamfanya mtu akupende yule ambaye imekuwa ngumu wewe kukupenda. Mapenzi ndo kila kitu katika dunia ya sasa, na mapenzi ndio yanafanya watu wafike pale ambapo wanapopataka. Mapenzi yako katika ndoa. Isingelikuwa mapenzi basi watu wasingelioana. Lakini pia katika ndoa nyingi kunakuwa kuna mtihani wa kupungua kwa mapenzi baina ya mke na mume. Nitazungumza namna gani ya kuweza kuongeza mapenzi, kwa njia ipi mwanamke anaweza akamuongezea mapenzi mmewe ama mwanamume akamuongezea mapenzi mkewe. Ama pia ikawa kati ya watoto hawapendani, utafanyeje? Kwa mfumo upi ambao uliokuwa sahihi kufanya watu wakapendana watoto, ama ndugu wasipendane pia. Ama uko katika mazingira ya kazi, kazini, waweza kuta uenda kazini wewe unachukiwa tu pasipokuwa na sababu ya msingi. Kitu gani ufanye ili mradi uweze kupendwa? Njia ipi ambayo unaweza ukafanya ili mradi uweze kupendwa na yule ambaye unayemtaka akupende? Njia ni hii. Leo tutatumia njia nyepesi kabisa, ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim kuna siri nyingi sana sana sana. Bismillahir Rahmanir Rahim ni neno ambalo kila mtu hulisema, kila mtu hulitamka, mpaka watu ambao hawakuwa katika dini hii pia wamelizoea kulitamka neno Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini watu hawajajua siri iliyokuwepo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Inafanya mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, lakini leo tunaichukua Bismillahi katika mfumo wa mapenzi. Bismillahir Rahmanir Rahim, ikiwa mtu hakupendi unataka akupende. Ikiwa upendwi na watu unataka upendwe. Ikiwa katika ofisi unaishi katika maisha ambayo watu wanakuchukia pasipokuwa na sababu za msingi, njia ya utatuzi ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Una mpenzi wako, yeye akupenda kidogo, unataka uzidishe mapenzi, njia ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio njia pekee inatumika kwa namna hii. Tenga muda wako, tafuta sehemu ya peke yako, sehemu ambapo hakuoni mtu, inakuwa kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaa mahala hapo pawe ni pasafi. Pakishakuwa pasafi, basi swali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali sunnat alhaja ila Allah ya rakaa mbili, mtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100 ama mara zaidi vile ambavyo utakavyokusudia kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Kisha mswalie Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, ama ukatafuta swala ya namna yote, namna ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Baada ya hapo tia nia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mungu wangu, Mimi mja wako nimenuia kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa nia namuhitajia mtu fulani anipende, ama nahitajia jamii nilokuwa nayo inipende. Bas utaanza baada ya nia kwa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma mara 786. Lakini kila ukifika mara 100 baada ya kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ukifika mara 100 utasoma aya inayosema yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kipengele hichi tu, yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Utasema maneno haya mara 7. Kisha ukishamaliza kusema mara 7, utatia nia tena kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, mimi fulani bin fulani, ya Rabbi nakuomba mfanye fulani anipende, ya Rabbi mfanye mme wangu anipende, ya Rabbi mfanye mke wangu azidishe mapenzi, ya Rabbi fanya ndugu zangu anipende, ya Rabbi fanya bosi wangu anipende. Baada ya pale ukishatia nia, ukimaliza utaendelea tena Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakapokuwa umefika mara 100 utasema tena yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah, yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Utatamka maneno haya ama aya hii mara 7, kisha utatia nia. Utaendelea kufanya hivyo, itakapofika mara ya 700 utaongeza tena mara 86. Mara 86 utarudia ile aya inayosema yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ikiwa hawa watu wako mbali, basi wako ofisini, basi utasema kwa kutia nia. Ikiwa unahitajia mtu ndani, labda baina mke na mume, unaweza ukaweka katika nia ukachukua imma maji ama sukari, ukawa unaisomea ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukifika mara 100 unasema yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Katika kitu chochote kile ambacho utampa yule mtu anayetaka kupende yale, utasomea. Ikiwa hawa watu wako mbali, basi utatia nia na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuweza kukufanikishia mambo yako. Majambo haya ya mapenzi imefikia watu wanakwenda mpaka kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imefikia watu wanafikia tu wanakwenda kufanya vitu ambavyo vinawapelekea kufanya shirki iliyokuwa kubwa ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na haya mapenzi, hasa kina mama, hasa kina dada, Anampenda mtu basi anahangaika na yule anampenda, huenda kwa mganga wa kienyeji, anamtoa katika njia, pia huenda akafanyiwa kitu ambacho hakiko kisheria, kumbe njia ni nyepesi tu ambayo ni ya halali na ni ya haki kutumia aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Fihi sirrun adhim, katika bismillah kuna siri kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe mwenye kuitumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim katika njia hii ambayo nilikuelewesha, ufanikiwe katika lile ambalo unalokusudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pia mfikishaji ilmu ya kuweza kuyafikisha yale ambayo yatakayotusaidia, yale ambayo yatakayotuongoza katika njia ya kusogea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bifadli Bismillahir Rahmanir Rahim wa birahmat Bismillahir Rahmanir Rahim wa bi'azamat Bismillahir Rahmanir Rahim wa biqudrat Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihaibat Bismillahir Rahmanir Rahim wa bimuluki Bismillahir Rahmanir Rahim wa bijamali Bismillahir Rahmanir Rahim, atukidhie yale ambayo tunayokusudia katika mapenzi. Allah tujalie nia zetu ziwe zenye kuweza kutimia katika mfumo huu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mtu yoyote ukitaka akupende, ofisini ukiwa upendi, tumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwa una mumeo ama mkeo amepunguza mapenzi, basi waweza kuchukua bismillah kwa mfumo huu, ukasomea katika maji, ukasomea katika juisi, ukasomea katika kitu cha aina yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuweza kukufanyia. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.